Kwa mara nyingine tena viongozi wa Mlima Kenya wameendeleza cheche zao za siasa kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Mr. President, we will respect you, but we shall never ever worship you.
Kando na hayo, viongozi hawa wamemsakama Rais kooni wakimtaka kusitisha mwondoko wa kuwauzia Wakenya wanachokitaja kama ni mradi wa serikali.
Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie ukweli mchana tukiwa hapa leo, ile project uko nayo ya kuletea Wakenya Raila Odinga, hiyo project tumekataa. Hiyo project tumekataa.
Na sisi tumemwambia Rais Uhuru Kenyatta, umefanya kazi yako, tunakuheshimu as our president, tutakuheshimu as our former president. Wachana na mambo ya miradi ya kisiasa. Ule mradi umetuletea utaanguka, na ukianguka matope itakurukia wewe. Leave Raila alone. Sisi tunamjua, tumetembea na yeye, tunamwelewa, tunajua vile yeye ana heshima kwa wale anafanya kazi nao.
Vinywani mwa wengi neno Raila limetawala, hapa wakimtaka Raila kusaza ubinafsi baada ya Raila kunukuliwa wiki iliyopita akiwataja Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula kama wafisadi.
Tumeona umeanza kuingilia Musalia Mudavadi, umeanza kuingilia Wetangula, kuwabandika majina. Siku walikuwa wanaunga wewe mkono, ulikuwa unasema ni watu wazuri. Saa hii wameamua kusimama na Wakenya, mambo ya kufufua uchumi umeanza kuwaingilia. Wewe tungetaka ukome, wewe uachane na hawa viongozi, washughulikie watu wa Kenya, vile uchumi utafufuliwa, kila mtu aweke kitu kwa mfuko, kwa sababu ndiyo kitu ya maana.
Kazi ya Azimio ni kufanya mikutano kwa mahema. Wakienda Kakamega hawaendi kwa wananchi, wanaenda kwa hema. Wakienda wapi? Wanaenda kwa hema, hema ambayo imelipwa na serikali. Jameni, wakati huu watu wanaumia, uchumi unasumbua watu, lakini serikali imeamua kwamba kwa hiyo mradi yao ya Azimio, badala ya kupatia Wakenya pesa, badala ya kupatia market hii pesa, afadhali wajenge hema ya milioni 15 ili Azimio iende pale kwa masaa 2 peke yake, na pesa milioni 15 imeenda. Jameni, huu ni ungwana?
Hatimaye wadhifa wa kiti cha ugavana umesababisha vurugu kuzuka baina ya wandani wa Margaret Wanjiru na Johnson Sakaja ambao wote wanamezea kiti hicho, wote wakiwa chini ya muungano wa Kenya Kwanza.
We vijana, hakuna mwanaume alizaa bila mama. Vijana wote ni wa mama na wapenda. Yesu ni Bwana.
Asante. Wacheni hiyo mchezo bana. Wacheni hiyo mchezo. Relax.
Sera za kuinua biashara za Wakenya zimetawala, viongozi wakiahidi kuimarisha biashara iwapo Wakenya watawapa nafasi ya kuliongoza taifa.
Raila, Raila, Raila.
Zablon Macharia, Undugu TV.